Raila Amolo Odinga alikuwa Embakasi East penye watu nyumba zilichomeka. Juzi kabla William Samoei Ruto atoke Kenya, alikuwa huko Western na alijua tu vizuri mahali yako. Kuna watu walikufa Embakasi East. Akiwa Western aliingia Nairobi. Kutoka Nairobi mpaka Embakasi kama pesa mingi ni 70 bob. William Samoei Ruto ako na ndege na gari, anatumia hata pikipiki. Ruto ameingia Kenya chwa kwa ndege, anaenda ng'ambo, na anajua vizuri kuna watu wameumia Kenya, which means anajua wale wenye aliumia pale hawakumpigia kura.
Ndege pia anapanda Embakasi.
Na ndege pia alipanda Embakasi, na ni president, na anajua watu wenye waumia ni wengi zaidi ya watu 300, na hiyo kitu ilifanyika akiwa Western, na akasikia akaambiwa, akatoka Western akaingia Nairobi, ndem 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 mpaka Embakasi airport, kaingia kwa ndege chwa nje, kaambia Rigathi Gachagua, nasikia kuna kitu imefanyika Embakasi, chukua pikipiki ama gari enda hapo.
Mwambie Kenya Red Cross.
Na ukifika, akaambia Rigathi Gachagua, ukifika hapo wewe enda hapo na utenge. Rigathi Gachagua akakuja akatenga, ati mimi Rigathi Gachagua nita wapea 6000 kila mtu,
Ni ya Red Cross si yao.
nitawapea. Serikali ya Raila Amolo Odinga mwenye aliambia angekuwa president ya hii Kenya angepea kila mtu 6000 6000. Saa hii baba alisema 6000 kwa mwezi. Saa hii Raila Amolo Odinga kwa watu 300 na baba amepea kila mtu 10,000, 1200, sorry, 12,000, 12,000, 12,000. Raila Amolo Odinga akuna key ya Kenya na kuna love, akidunga juu pesa zinateremuka. Endo angalie kwa kamusi. So kitu tungependa kuambia serikali ya William Samoei Ruto, wenye wameumia ni wengi. Jana watu waliumia, walifukuzwa na Kanjo. William Samoei Ruto alikuwa anajenga nyumba, watu wameumia pale. Kuna wenye hata nyama wana pale pa kuenda, na ulikuwa unajenga nyumba. Kwa nini Ruto angekuwa mwenye kuna utu, mwenye anajali wa Kenya, angesema hata kama zile nyumba zijaisha, mchukeni ama jamaa mpeleke hizo nyumba waishi. Hajafanya kitu kama hiyo. Yeye amekuja akatenga, na watu wameona lala nje. Raila Amolo Odinga mwenye muliibia ndiye ameenda hapa akatoa 3 million. Raila Amolo Odinga 3 million. Bado mtu anapinga Raila Amolo Odinga. Mwenye anapinga Raila, wewe ni kumbafu sana. Mwenye anapinga Raila Amolo Odinga. Ukipinga Raila Amolo Odinga wewe ni kumbafu. Ati kama ukipigia William Samoei Ruto hauna haki Kenya. Raila Amolo Odinga amekaa peke yake akapiga akaambia watu wa Azimio, watu wameumia. Na wenye wameumia pale, Raila hajakuja hapa akuuliza ati wewe ni Azimio, wewe ni wa UDA, wewe ni chama gani? Raila Amolo Odinga ametoa pesa kwa watu wenye waliumia hapo. Hajaangalia chama, hajaangalia ukabila. Hata mimi najua hata ingekuwa Mount Kenya, angekuwa Kiambu, Raila Amolo Odinga angefika hapo. We bado unatembea na mguu mbili, umekaa chini ati William Samoei Ruto akusaidie. Piga baki mwenye amekufa, Ruto anamtengea na amekufa. Mtu ameungua, hii yote imeungua, Ruto bado anamtengea. Wewe sasa, wewe mwenye unatembea, wewe mwenye kuna kila kitu, utapewa, utapewa.
Tengewa.
Na alisema anajenga nyumba. Already amejenga nyumba. Kwa nini angechukua wale apeleke huko waishi? Na hata hao wenye walichomeka walikatwa pesa. Penye watu wanaishi, penye watu wanaishi. Inakuwaje? Gasi inajengwa ni ya gasi. Serikali ya William Samoei Ruto. Ati serikali ya Ruto bora tu utoe ongo. We fanya kila kitu yenye takataka zote we fanya. Fanya bora tu wakikuja toa kitu kidogo. Ingekuwa kwa chang'aa, ingekuwa kwa chang'aa.
Ruto angetuma polisi wote na chief, endeni mshike huyo mtu. Polisi wanatembea kila mahali wakichukua 50 50 50 50 50 50. Sasa hii pale kuna shida. Na wanajua hiyo kitu ilikuwa hapo. Na watu wengi wameumia, waoni. Na bado mtu anapinga Raila Amolo Odinga akasimame 2027. Sasa hii sio Raila, sio president na ametoa 3 million. Na sio president, na sio president, sio, mark my word, sio president, sio. Na ametoa 3 million. Ruto ni president, ametenga 6,000. 6,000. Na Raila Amolo Odinga mwenye sio president ya Kenya, mwenye Ruto alimuibia kila mtu 12,000. Na bado unapinga Raila Odinga kama nani? Raila Amolo Odinga baba, bado uko strong. Naongea 1 hour. Bado uko strong. Na mimi nimekuwa karibu na Raila Amolo Odinga siku mingi. Raila uko strong. Raila sio mzee, Raila ni kijana. Hata saa hii tuende, wewe mwenye unasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Muenda 100 na Raila Amolo Odinga atakushinda. So ningependa kuambia watu wa Azimio, watu wa Kenya, saa hii wenye Raila Amolo Odinga kwa party yetu ya ODM, William Samoei Ruto alituibia, hakushinda, aliiba 200,000. 200,000. Saa hii Raila Amolo Odinga ameregister watu 2 million. Niambie saa hii the president ya Kenya ni nani? Si saa hii anasema tunaenda kwa kura saa hii. Raila si amewin. So saa hii tunajua sisi ndio tuko mbele. Kalonzo Musyoka kwa mpole. Nasema free bila uoga. Kulingana na hii serikali vitu Raila anafanya, Kalonzo hawezi fanya. Tuweke tukue tu sawa. Hawezi fanya bwana. Kalonzo hawezi fanya. Kalonzo kuna nini anafanya vitu kama hivi? Atoe pesa wapi? So sio tunapiga Kalonzo Musyoka. Bwana Raila ni mzee mwenye amekomaa akili. Mwenye kuna utu. Mwenye anajali watu. Wewe kama unasema Ruto anakujali, Ruto nyumba zinaungua, watu wanakufa. Akiwa Western, Western ni Kenya. Anatoka Western anaingia Nairobi. Anaingia State House. Anatoka State House. Anaingia Embakasi East. Kutoka airport mpaka hapo ni 20 bob na gari, hata kama angekuwa na fare. Na ni president, asimamishe tu gari. Mimi ni William Samoei Ruto, nipeleke mradi. Asimamishe tu gari. Mtu anaitwa sura. Mimi ni president, nipeleke hapo Embakasi. Angempeleka. Yeye anaenda ng'ambo. Anaambia Rigathi Gachagua, kimbia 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 Embakasi, kimbia Embakasi, kimbia. Tena utenge haraka haraka, enda utenge. Hata ana adabu. Mtu ameungua hii yote, unamtengea. Serikali ya William Samoei Ruto. Ati tukiongea tunaweka kwa Subaru. Wacha ubaki ukweli, ibaki ni ukweli. Kama ni uongo, Wakenya sio wajinga. Na wajinga wote waliiza Kenya. Ati sisi tukiongea OMOSH 1HR tukiongea tunafinywa makende. Serikali ya William.